بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب العفو والإعراض عن الجاهلين. هو MLANGO wa 75 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، باب العفو والإعراض عن الجاهلين، mlango unaozungumzia kusamehe na kuwapuuza wapuuzi. Kusamehe na kuwapuuza wapuuzi. Sheikh ametanguliza baadhi ya aya, haziachani sana na zile aya alizozitanguliza kwenye mlango uliopita. قال الله تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وقال تعالى: فاصفح الصفح الجميل. وقال تعالى: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. وقال تعالى: والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال تعالى: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. قال: والآيات في الباب كثيرة معلومة. Hizi ni baadhi ya aya kama aslafna dhikra ambazo zina munasaba na mlango huu wa kusamehe na kuwapuuza wapuuzi. Al-aya al-ula fi surati al-A'raf. Allah anasema kumwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, khudhi al-afwa wa'mur bil-'urfi wa'rid 'anil jahilin. Na aya hii ilishatangulia na tukaifasiri kadhalika. Lakini hapa almunasaba, munasaba aya hii na mlango huu ni vitu viwili. Al-amru al-awwal, khudh al-afwa. Na tumeeleza maana ya maneno ya Allah khudh al-afwa, yani wachukulie watu kwa wepesi wao katika kuamiliana nao. Al-afwu. Wa'mur bil-urfi, na amrisha mema, wa a'rid 'anil jahilin, na wapuuze wapuuzi. ذكروا أن في الإعراض عن الجاهلين إخمادا لشرهم. Unapowapuuza wapuuzi ni kama vile unaendelea kuipoza shari yao na ubaya wao. Kuna maneno mazuri ya Imam Shafi alayhi rahmatullahi ta'ala yunsabu ilayhi. Watu waliwahi kumwambia hivi, qalu sakatta waqad khusimta, qultu lahum inna aljawaba libabi ash-sharri miftahu فالعفو عن جاهل أو أحمق أدب، نعم، وفيه لصون العرض إصلاح. إن الأسود لا تخشى وهي صامتة، والكلب يحثى ويرمى وهو نباح. Maneno mazuri sana haya, ni msingi wa kuwapuuza wapuuzi aljahilin. Alimamu Shafi watu walimwambia, unanyamaza ile hali watu wanakuteta wanakusema vibaya. Akasema, innal jawaba libabi sharri miftahu, hakika siku zote jibu linafungua mlango wa shari. Bora nikae kimya, sio kwamba sisikii, nasikia, sio kwamba siwezi kuwajibu, naweza, lakini najua nikijibu nitakuwa nimefungua mlango mkubwa wa shari. Falafu an jahilin au ahmaqin adabun, kumsamehe mpumbavu hamnazo mjinga ni adabu, jambo jema. Naam, wa fihi lisauni al-irdi islahu, lakini kadhalika kuna kulinda heshima. Mwisho akanamalizia na maneno magumu, innal usuda la tukhsha wa hiya samita, hakika simba wanaogopewa ile hali wako kimya. Walkalbu yuhtha wa yurma wa huwa nabahu, lakini mbwa pamoja na kupiga kwake kelele anarushiwa mchanga na anapigwa mawe. Kwa hiyo kelele hazileti heshima. Ingekuwa kelele zina heshima, mbwa ingekuwa anaheshimiwa zaidi kuliko simba, lakini anabweka, unaendelea kukunguta mawe.
Lakini simba ukimwona hata kama amelala unapita taratibu, yani hutaki kumletea fujo. Kwa hiyo heshima yake anayo, hataki akikaa kimya. Wa a'rid 'anil jahilin. Kwa hiyo aya ina mambo mawili au matatu, lakini mawili ndio yanayonasibiana na mlango. Jambo la kwanza alafu, ina maana ya kusamehe, lakini kadhalika kuwasamehe watu katika kuamiliana nao na kuzikubali zile walizonazo katika tabia zao. Jambo la pili al-i'radu 'anil jahilin ni kuwapuuza wapuuzi. Waqala ta'ala fasfahi as-safha al-jamil, samehe kusamehe kuzuri. Yani amiliana na watu muamalat al-halimi as-safuh, amilhum muamalat al-halimi as-safuh, amiliana na watu muamala wa mstarabu mwenye kusamehe. Kadhalika aya hii inahimiza juu ya msamaha. Waqala ta'ala waliyafu waliyasfahu, Allah naye anasema pia waliyafu waliyasfahu, wasamehe na watakase nyoyo zao, wafute kabisa vifuani mwao. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi Allah wasamehe madhambi yenu? Waqad dhakarna, tumeeleza kwamba aya hii imeteremka katika shani ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipoapa kwamba hataendelea kumsaidia Mistah baada ya kumtuhumu binti yake Bi Aisha. Lakini baada ya kuteremka aya hii Abu Bakar Siddiq akasema bala ya Rabbi inni uhibbu an taghfira li, ya Allah napenda unisamehe. Na madamu sharti lililowekwa hapa tusamehe kwa wale waliotukosea ili na wewe utusamehe, basi na mimi nimemsamehe Mistah. Kwa hiyo akawa anaendelea kumsaidia Mistah msaada aliyokuwa anamsaidia radhiallahu ta'ala an jamii sahaba. Kwa hiyo aya pia inahimiza juu ya msamaha. Waqala ta'ala wal'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anasema wal'afina 'anil nas, na wacha Mungu ni pamoja na wale wanaosamehe watu taban waliowakosea. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda watenda wema, bimaana katika ihsan ni pamoja na kuwasamehe watu. Kwa hiyo katika sifa za almuhsinun alafu, miongoni mwa sifa zao watenda wema ni pamoja na kusamehe. Kwa hiyo aya kadhalika inahimiza juu ya kusamehe na kwamba kusamehe ni katika sifa njema ya watu wema. Waqala ta'ala wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, na yule atakayekuwa na subra juu ya udhia anaoudhiwa, wa ghafara na akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika hayo ni katika mambo yaliyoazimiwa, mambo makubwa ambayo yameelekezwa tunatakiwa tuyafanye, yani kuvumilia juu ya kero zinazokufika katika mambo ya kheri, kadhalika kusamehe wale wanaokukosea ni katika mambo mazuri. Qala wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya ambazo zina mnasaba na mlango huu ni nyingi na zinajulikana, na hizi alizozitaja zinatosheleza kwa hizo nyingine ambazo ameziacha. Wala hadithu fil babi kama yali, na hadithi zilizopo katika mlango huu ni kama ifuatavyo, na ziko hadithi tano takriban. الحديث الأول قال وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت للنبي صلى الله عليه وآله وسلم هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم أحد؟ قال لقد لقيت من قومك وكان أشد ما لقيت منهم يوم العقبة، إذ عرضت نفسي على ابن عبد ياليل ابن عبد كلال فلم يجبني إلى ما أردت، فانطلقت وأنا مهموم على وجهي فلم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب، فرفعت رأسي فإذا أنا بسحابة قد أظلتني، فنظرت فإذا فيها جبريل عليه السلام، فناداني فقال إن الله تعالى قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، وقد بعث إليك ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم. فناداني ملك الجبال فسلم علي ثم قال يا محمد إن الله قد سمع قول قومك لك وأنا ملك الجبال، وقد بعثني ربي إليك لتأمرني بأمرك فما شئت، إن شئت أطبقت عليهم الأخشبين. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا. متفق عليه. قوله الأخشبان أي الجبلان المحيطان بمكة. قال والأخشب هو الجبل الغليظ. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo imepokewa na Imam al-Bukhari, kadhalika Imam Muslim katika sahihi zao, na hii hadithi inaeleza huruma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na kero alizokerwa. Baada ya ami yake Mtume Abu Talib kufariki na kuiaga dunia, ambaye pamoja na kuwa hakuwa Muislamu lakini alikuwa ni msaada mkubwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akimuhami na kero mbalimbali, akimshajiisha pia mara nyingine, endelea na shughuli yako, atakayekukera mimi nitapambana naye, kwa ile nasaba iliyokuwepo baina yao. Kwa hiyo baada ya mzee Abu Talib kufariki, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaelekea Taif kwa ajili ya kufanya da'wa zaidi. Asa wakamwamini watu wa Taif, akawa amepanua wigo wa da'wa, lakini kwa hakika walimpokea vibaya watu wa Taif, wakazidi kumuongezea kero, wakamvunjia heshima Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hiki kinachosimuliwa kwenye hadithi hii ni kile ambacho kilitokea baada ya Bwana Mtume kuelekea Taif. Bi Aisha radhiallahu anha alisema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud, je, unakumbuka kuna siku ilishawahi kupitia ilikuwa kwako siku ngumu kushinda siku ya Uhud? Qala, Bwana Mtume akasema alayhi salatu wassalam, laqad laqitu min qaumik, hakika nimekutana na mengi kutoka kwa watu wako. Wa kana ashaddu ma laqitu minhum yawm al-aqaba, lakini kubwa ambalo lilinisibu kutoka kwao ni ile siku ya Aqaba. Taban ataielezea ni siku gani ambayo anaikusudia. Idha aradtu nafsi ala ibn abdi Yalila ibn Abdi Kulal, nilipokwenda kwa huyu bwana ibn Abdi Yalila ibn Abdi Kulal, ni jina la mtu hili, inawezekana alikuwa ni kiongozi katika mji huo wa Taif. Falam yujibni ila ma aradtu, hakuniitikia katika kile ambacho nilimtaka aniitikie. Nilikwenda kumlingania katika khairi, hakuniitikia, hakunikubalia. Fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi falam astafiq illa wa ana biqarni thaalib, nikaondoka nimevurugika kichwa na mawazo, na kuja kuzinduka niko sehemu ambayo inaitwa Qarnu Thaalib, au kwa lugha nyingine Qarnu al-Manazil, ni katika yale maeneo ya mipaka ya miqati ya watu wa Najdi. Qala farafa'tu ra'si, nikainua kichwa changu, wala nimeshafika hapa. Yani kama vile nilikuwa natembea na mawazo na kuja kukaa sawa, nimefika sehemu inaitwa Qarnul Manazil au Qarnu Thaalib. Farafa'tu ra'si, nikainua kichwa changu, fa idha ana bisahabatin qad adallatni, nikaona kuna kipande cha wingu kama vile kimenifunika, kiko juu yangu. Fanadhartu, nikatazama, fa idha fiha Jibril, nikamwona Jibril alayhi salam. Fanadani, akaniita Jibril. Faqala, akasema, inna Allah ta'ala qad sami'a qawla qaumika laka wama raddu alayk, Allah amesikia kauli za watu wako na kile walichokujibu. Waqad ba'atha ilayka malaka aljibali litamurahu bima shi'ta fihim, na Allah ametumiliza malaika wa majabali, malaika msimamizi wa milima huyo, litamurahu bima shi'ta fihim, ili umwamrishe kile ambacho unataka hao waliokukera wafanyiwe. Qala fanadani malakul jibal, baada ya Jibril kuyasema haya, malaika wa milima akaniita, alikuwa na Jibril. Fasallama alayya, akanisalimia. Thumma qala, kisha akasema, ya Muhammad, inna Allah qad sami'a qawla qaumika laka, e Muhammad, hakika Allah amesikia majibu ya watu wako kwako. Wa ana malakul jibal, na mimi sasa ndiye malaika ninayesimamia majabali. Waqad ba'athani rabbi ilayka litamurani biamrik fama shi't, na Allah amenitumiliza kwako uniamrishe unachotaka. Sema unataka nini? Inshita, ikiwa utataka, atbaqtu alaihim al-akhshabaini, Nitagonganisha juu yao haya majabali mawili makubwa ya Makka, nitawasagasaga hawa watu waliokupinga, nitaweka ndani ya majabali mawili niyakutanishe hivi tu wasagesage. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu la yushriku bihi shay'a. Maana yake usifanye hivyo, hakika bado nina matarajio kwamba huenda Allah azza wa jalla akatoa kwenye migongo ya hawa watu, kwenye vizazi vyao, watu ambao watakuja kumwabudu Allah azza wa jalla na wasimshirikishe na chochote. Kwa hiyo tuache kama walivyo, tumewasamehe. Mashallah, hii inaonyesha huruma kubwa aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kadhalika subra na busara aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayari malaika wako mbele yake wanasema ni kauli yako tu, angamiza, tunaangamiza. Lakini alayhi salatu wasalam kwa huruma aliyokuwa nayo akasema hawa kweli wamenikataa, lakini huenda kwenye vizazi vyao wakapatikana watakaomwabudu Allah azza wa jalla pasi na kumshirikisha. Na Al-Akhshaban ni milima miwili mikubwa ambayo imeuzunguka mji wa Makka, na Al-Akhshab kama alivyosema ni jabali kubwa linaitwa Al-Akhshab. Tumeona kuwa Mtume alayhi salatu wasalam katika busara zake na ustaarabu wake, alipokuwa anakhiarishwa kati ya mambo mawili, alikuwa anachagua lile jepesi madamu haikuwa ni dhambi. Na huu pia ni mfano mzuri. Kuna moja kati ya mawili, tuwaache hawa watu waendelee kuishi au tuwaangamize. Jepesi ni lipi hapo? Watu waachwe madamu tunataraji kutakuwa na kheri kwao, eh? Kama hakuna hayo matarajio, inawezekana hawa kubaki sio salama. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadak, kwa sababu kule mlango wa imani ulikuwa ushafungwa. Innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, hawa walioamini ndio wameamini, maana waliobaki hamna kitu. Kwa hiyo Nabiiullah Nuh akasema Allah angamiza tu hao, kama hakuna tena imani hakuna faida yao kuishi, wakaangamizwa. Lakini hapa Mtume alayhi salatu wasalam anataraji, na matarajio yake yalikuwa ya sawa, anataraji kwamba watapatikana katika migongo ya hawa na vizazi vyao wale ambao watamwabudu Allah azza wa jalla pasi na kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo hili ikawa ni sababu ya Bwana Mtume kuchagua jepesi kati ya mawili aliyokhiarishwa na Malakul Jibal. Lakini kadhalika miongoni mwa faida, Jibril alayhi salam amekuja na malaika wa milima, na inawezekana labda malaika wa milima ndio mara kwanza huyu anakuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam min haythu dhahir, lakini Jibril yeye mara nyingi, yani kiasi ya kwamba Bwana Mtume ashamzoea. Kwa hiyo madamu kaja na mwingine ambaye ni mara ya kwanza, hakika katika adabu hapa tumeona Jibril amemtambulisha mwenzake kwamba ya Muhammad ni naye hapa malaika wa milima ana jambo lake, hebu msikilize. Kwa hiyo inapendeza kwa muktadha huu, labda mmekwenda kwa mtu, una mwenzako ana jambo anataka kuzungumza na huyo mtu, wewe unajua na huyo mtu mmezoeana, lakini huyu mwenye jambo lake akataka kusema mwenyewe, inapendeza wewe umtambulishe kwa bana, huyu rafiki yangu fulani fulani ana jambo lake, hebu naomba msikilize. Maana tofauti na hivyo inawezekana akazungumza mpaka akamaliza, alafu yule aliyekuwa anazungumza naye akakuuliza kwani huyu nani? Ni kama vile yote aliyozungumzwa hakuwa anayesikiliza, anajiuliza huyu nani? Kwa hiyo mtambulishe, bana, huyu ni fulani rafiki yangu, 1 2 3, ana lake, hebu msikilize. Kama alivyofanya Jibril, alimtambulisha Malakul Jibal, Allah amenituma kwako, lakini naye pia malaika wa milima hapa, hebu msikilize. Naye malaika wa milima akatoa maelezo 1 2 3 4 5. Kadhalika miongoni mwa faida ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikuwa anakutana na kero katika dawa, na ushahidi mkubwa hapa jinsi alivyovurugwa na huyu Ibn Abdi Yalila Ibn Kulal, mpaka Bwana Mtume anatembea barabarani kana vile mawazo yake hayapo naye, akifikiria jinsi alivyokerwa na kukosewa na huyu bwana, lakini subra yake ilikuwa kubwa kushinda zile kero anazokerwa. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu, lakini bila khas kwa yule ambaye kazi yake inafanana na kazi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini kadhalika tambihi nyingine ambayo tunapenda tuitoe hapa, waliokuwa vinara kumkera mtume ni wale ambao walikuwa bado hawajaukubali Uislamu, pamoja na kuwa si wote, lakini ukiangalia orodha ya wale waliokuwa wanamkera hawakuwa Waislamu. Ikitokea masahaba wamemkera ni kibinadamu tu, hawajakusudia wamkere. Kwa hiyo ukiangalia kero zilizokuwa zinamsibu mtume, asilimia kubwa zinatoka kwa wale wasiokuwa Waislamu. Sasa na sisi wengine pia tujifunze hapa. Tumejifunza kwamba mtume alikuwa ana subra, lakini pia tujifunze waliokuwa wanamkera hawakuwa Waislamu. Leo Muislamu anamkera Muislamu mwenzake amdan, makusudi. Ukikasirika unaambiwa kuwa na subra shekhe, hata mtume alikuwa anakerwa alafu alikuwa na subra. Mtume alikuwa anakerwa, lakini alikuwa anakerwa na nani? Kwa hiyo wakeraji pia wajitathmini, kama ambavyo wakerwaji wao wanatakiwa kuendelea kuwa na subra. Qala wa anha qalat ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam shay'an qattu biyadihi wala imra'atan wala khadima illa an yujahida fi sabilillah wama nila minhu shay'un qattu fayantaqima min sahibihi illa an yuntahaka shay'un min maharimi Allah ta'ala fayantaqimu lillahi ta'ala. Rawahu Muslim. Nafikiri tumeisoma hadithi inayoshabihiana na hadithi hii. Ala kulli hal, hadithi imepokea Imam Muslim katika sahihi yake min hadithi Aisha radhiallahu anha qalat, amesema bi Aisha, ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam shay'an qattu biyadihi, bwana mtume hajawahi kupiga kitu wala mtu kwa mkono wake, wala mraatan wala khadima, hajawahi kumpiga mwanamke wala hajawahi kumpiga mfanyakazi, illa yujahida fi sabilillah, isipokuwa anapokuwa katika jihad anaweza kuwatwanga maadui. Qala wama nila minhu shay'un qattu fayantaqim min sahibihi illa an yuntahaka shay'un min maharimillah ta'ala fayantaqima lillahi ta'ala, na hajawahi kukosewa akalipiza kisasi kwa ajili yake mwenyewe, isipokuwa inapovukwa mipaka ya Allah, basi hapo bwana mtume anaweza kufanya kitu kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Hadithi hii kadhalika inaeleza uzuri wa tabia za mtume alayhi salatu wassalam, busara yake, subra yake, pamoja na usamehevu mkubwa aliokuwa nao sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Qala wa an Anas radhiyallahu anhu qala kuntu amshi ma rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alayhi burdun najraniyun ghalidhul hashiya فأدركه أعرابي فجذبه بردائه جبذة شديدة، فجبذه بردائه جبذة شديدة. Tulisoma fajadhabahu bitaqdimi dhal, na kilichoandikwa hapa bitaqdimi alba, fajabadhahu biridaihi jabdhatan shadida. فنظرت إلى صفحة عاتق النبي صلى الله عليه وسلم وقد أثرت به حاشية الرداء من شدة جبذته، ثم قال يا محمد مر لي من مال الله الذي عندك، فالتفت إليه فضحك ثم أمر له بعطاء. متفق عليه. Hadithi hii kadhalika anayepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao, na hadithi inaelezea uvumilivu na ustaarabu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na usemehevu waliokuwa nao. Anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema nilikuwa natembea na Mtume alayhi salatu wasalam, kuntu amshi ma Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa natembea na Mtume alayhi salatu wasalam, wa alayhi burdun najraniyun ghalidhul hashiya, Bwana Mtume akiwa amevaa yani kama lile shuka la Kinajrani lililotengenezwa huko zito kidogo. Fadrakahu arabia, akakutana na mbedui mmoja, fajabadhahu biridaihi jabdhatan shadida, akamvuta Mtume na ile nguo aliyovaa, ikamshika matai kwa lugha nyingine, kusanya hapa, akampiga roba.
Fanadhartu ila safhati atiqi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa qad atharat bihi hashiyatu ar-rida min shiddati jabdatihi. Nikaangalia kwenye mabega ya Mtume alayhi salatu wasallam alikokuwa anaipitisha ile shuka mpaka inakuja kwenye shingo huku, nikaona mpaka imemweka alama jamaa alipomnyuka Mtume, alipomkamata matai vizuri. Thumma qala, alafu akasema, msikilize huyu bedui, ya Muhammad murli min mali llahi alladhi indak, e Muhammad, toa amri nipewe fungu katika mali ya Allah ambayo iko huko kwenye hazina Baitul Mal. Ndo anaomba hivyo eh? So unaona mabedui wanapoomba, yani umepigwa roba alafu unaomba kama kibaka vile. Lakini haya yanatokea mbele ya masahaba na masahaba wanaona. Aslan masahaba sio kwamba hawakutaka lakini bwana Mtume alikuwa anawapoza, mwacheni mwacheni amalize. Faltafata ilayhi, bwana Mtume akamwangalia ubedui alivyomkamata, fadhahika, bwana Mtume akacheka. Thumma amara lahu bi'ata, kisha akaamrisha haya, mpeni anachotaka. Kweli akapewa bana. Sasa mtu yeye aje kuombe akupige roba alafu lete buku hapo, labda awe kibaka, lakini katika hali ya kawaida utoi hata kama unayo. Yani umendhalilisha alafu na buku nikupe, hamnaga mtu wa hivyo. Lakini bwana Mtume alikuwa anatoa. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni mabedui, na jinsi Mtume alivyokuwa anaamiliana na mabedui tofauti kabisa na alivyokuwa anaamiliana na wale wakazi waliomzunguka ima Makka au Madina. Mabedui yani walivyo ni tofauti kabisa, wana tabia ngumu. Wakazi wa huko maporini maporini, tabia zao zinafanana na tabia za wanyama wanaowachunga. Sasa hawa mabedui walikuwa wanachunga sana ngamia, tabia zao ni tabia za kingamia ngamia, na ngamia kidogo ana tabia ngumu. Na masahaba kama anavyoeleza Anas ibn Malik wanasema tulikuwa tunapenda mara nyingine hawa mabedui waje kwa Mtume ili tuone Mtume anaamiliana nao vipi na sisi tujifunze ustaarabu. Na hakika ustaarabu wa Mtume ulikuwa ni ustaarabu uliopitiliza. Mmoja inawezekana akawa ndo huyu bwana Mtume alisema haya mpeni, akapewa mbuzi hapa na kule, sio mmoja tu wa supu, kapewa zizi zima. Yaani yule bwana kaondoka pale kafurahi, alishasahau kama alimpiga roba Mtume. Karudi kwa watu wake anawaambia, jamani slimuni. Yaani Muhammad akitoa haisabu, yaani haogopi umaskini. Kwa hiyo kwenye Uislamu dili kule. Na wenzetu wale inawezekana leo kaslimu kwa ajili ya mbuzi, lakini kesho anakuwa ni mtu tofauti. Zama zetu hizi inawezekana mtu kaslimu kwa ajili ya mbuzi mpaka anakufa yeye ni mbuzi tu. Yaani Uislamu wake bado anavizia mbuzi. Lakini wale haikuwa hivyo. Inawezekana kilichomfanya aslimu kweli ni hao mbuzi, lakini akisha slimu tu anakuwa ni mtu tofauti kabisa. Nasallallahu salama. Kwa hiyo hadithi inaonyesha busara alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pamoja na kifua kipana. Qala wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala kaanni anzuru ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yahki nabiyyan min al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alayhi ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. متفق عليه. حديث يعني بكي الإمام البخاري كذلك الإمام مسلم في صحيحيهما من حديث ابن مسعود رضي الله عنه. ونسينا ابن مسعود كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم. Ni kana vile namtazama Mtume anamsimulia mmoja katika mitume, na anayesimuliwa ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ndiye ambaye limemtokea hili. Dharabahu qaumuhu fadmauhu, alipigwa na watu wake mpaka wakamtoa damu. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, anaifuta damu kwenye uso wake inayomtiririka. Wa yaqulu, na anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah wasamehe watu wangu, hakika wakijui wanachokifanya. Kwa hiyo hizi changamoto zimemsibu Mtume alayhi salatu wasalam, lakini upole wake na busara zake na kusamehe kwake zaidi ya hapo akawaombea, maana walichokifanya ni dhambi. Akasema Allah wasamehe watu wangu, hakika hawajui walifanyalo. Msamaha na muamala mzuri ni kitu cha thamani sana, mpaka alifikia msemaji kusema Bashashatu wajhi almar'i khairun min alqira fakayfa man yu'ti alqira wa huwa yadhaku. Yani kule kutabasamu, unapotabasamu unapokutana na mwenzako, kule kuna thamani kuliko kumpa chakula. Alqira ni chakula cha mgeni, eh? Lakini muradi hapa ni chakula. Yani tabasamu yako kwenye uso wa ndugu yako una thamani kuliko chakula unachompa. Qala fakaifa man yu'ti alqira wa huwa yadhhak. Sasa ubora ukoje kwa yule ambaye anatabasamu na wewe na chakula anakupa? Bimaana haya, huyu amekusanya mawili, eh? Uso wake, muamala wake kwako ni mzuri, lakini pia ihsani anakufanyia. Na ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasallam, kama alivyomfanyia huyu mbedui. Ametabasamu, akamwangalia hivi akacheka, alafu akampa na mpeni hiyo mali ambayo anataka. Kwa hiyo alhasil ni kwamba hadithi hii Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun inaeleza kadhalika busara na usamehevu na kifua kipana alichokuwa nacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, zaidi ya kuwasamehe lakini pia akawaombea maghfira. Hadithi ya mwisho katika mlango, qala wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala laysa ash-shadidu bis-sur'a inma ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, muttafaqun alayh. Hadithi hii ni hadithi ambayo tunaijua, ameipokea Imam al-Bukhari, kadhalika Imam Muslim katika sahihi zao, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume alayhi salatu wassalam, laysa ash-shadidu bis-sur'a, ukali si kuwatia mieleka watu. As-sur'a alladhi yasra'u an-nasa wa yaghlibuhum, yani ukali na ujabari sio kuminyana na watu ukawashinda katika mieleka, hizo ni nguvu tu. Inma shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, mkali hasa na mtu anayesifika kwenye ukali wake ni yule ambaye anaizuia nafsi yake anapokasirika, anaweza kujizuia, huyu ndo mkali. Lakini yule ambaye kakasirika kidogo katukana, hey, kalipiza, huyu bado hajawa mkali wa kusifiwa. Mkali wa kusifiwa ni yule ambaye kifua chake kipana, anasemwa wewe, lakini anapokea alafu anameza. Anaweza kukasirika, anaweza kusema, anaweza kufanya lolote, lakini nafsi yake ni pana, anawapa udhuru wale ambao wanabwabwaja na kuropoka, anawasamehe bure, pamoja na kuwa ana uwezo wa kulipiza kisasi. Hakika huyu ndiye mkali ambaye anastahiki kusifiwa. Hadithi hii mwisho wa siku inahimiza juu ya kuzizuia hasira zetu na kuwapuuza wapuuzi pamoja na kusamehe. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atupambe na sifa ya kusamehe na kuwapuuza kadhalika wapuuzi, wasitushughulishe tukatoka kwenye njia tukaacha yetu malengo. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango unaofuata baada ya mlango huu. Hadha wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.